Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo, na kazi yetu inabaki kuwa moja, kuhakikisha kwamba unakuwa unazipata ripoti za michezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki. Ripoti nilionayo ni kuhusiana na utata wa mchezaji ambaye ametambulishwa ndani ya Simba Sports Club, beki siki kabisa huyu kutokea pale Coastal Union, Lameck Lawi. Sasa unajua kwamba mara baada ya kuwa Simba amemtangaza amekuwepo maneno mengi sana. Hata mchambuzi wa soka nchini Tanzania Alex Ngereza naye pia amekuja kutoa neno la kwake. Sasa kabla sijakujuza chochote kile, ni kukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa mara baada ya kuwa Simba Sports wamemtambulisha beki kisiki kutokea pale Coastal Union Lameck Lawi kupitia ukurasa wao rasmi kabisa wakawa wamemtambulisha. Sasa baadaye klabu ya Coastal Union na wenyewe wakawa wamekuja kutoa taarifa kwamba Simba wajua kwamba Lameck Lawi sio mchezaji wao mpaka hivi sasa, kwa sababu kile ambacho walikuwa wamekubaliana awali walikuwa wameshindwa. Kwa hiyo wajua kwamba Lameck Lawi bado ni mali ya Coastal Union na Coast hawana mpango wa kumwacha. Hiyo ndio taarifa ambayo ilitoka kutoka Coastal Union, huku Simba wao wakiendeleza kuweka msimamo wao kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wao. Sasa mchambuzi wa soka Alex Ngereza yeye amekuja kuwalipua Simba na kuweka wazi kwamba kwa mtindo huu Simba wajue kwamba kama wanasumbuliwa tu na issue ya Lameck Lawi, yani kuvunja mkataba wa Lameck Lawi pale Coastal Union inaonekana ni changamoto, basi wasingeweza kabisa hata kipindi hicho akiwa anampambania Aziz Ki na hata kipindi hiki ambacho pia alikuwa anampambania Prince Mpumelelo Dube. Kwa maana yake ni kwamba Simba inabidi waendelee kujipanga zaidi. Nikinukuu kauli ya Ngereza hapa, anasema kwamba kama Lameck Lawi wamemshindwa, Aziz Ki na Dube wangeweza. Simba haiwezi kuvunja mkataba wa wachezaji, walishazoea kuokota walioachwa. Kwa wenye jeuri ya kuvunja mkataba wa wachezaji ni Yanga tu. Hiyo ndio kauli bana ambayo ameitoa mchambuzi wa soka nchini Tanzania, kauli ambayo kwa namna moja ama nyingine imejadiliwa sana na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku ni kwamba wajua tu kwamba Lameck Lawi ametambulishwa Simba Sports Club. Mambo mengine hayo yanayoendelea nyuma pazia linabaki kwa swala la muda tu kupitia hapa hapa Umela Media, na basi kila kitu kitajulikana. Na nikwambie tu kwamba Lameck Lawi inavyoonekana hata Azam na wao wanamtaka, ni kwa tetesi za mbali ambazo tumezipata hapa. Sio za mbali of course, za ndani niseme hivyo. Azam na wao wanamtaka Lameck Lawi na wamepeleka donge nono pale, ndio maana hata Coastal wenyewe walivyoona Simba na mbwela mbwela, alafu Azam wao kama ameenda kupeleka donge nono wakaona kwa nini tusipokee Azam bwana. Hali kadhalika inaelezwa kwamba Yanga na wao pia walikuwa wanamtaka Lameck Lawi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hapa hii ngoma bado ni mbichi sana. Yote kwa yote tuendelee kujipa muda kuona ni kipi ambacho kitakuja. Kila jambo na wakati wake, wakati ukifika tutajuzana kupitia hapa hapa. Wewe mtazamaji unaweza kuniambia unaonaje kuhusiana na sakata hili? Una neno gani la kusema? Niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma kama kawaida.